Girl Naipo, usiku wa kuamkia leo zilikuwa ni tuzo za Grammy, tuzo ambazo zimezua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, mfano kama X maarufu kama Twitter. Ambapo wa Nigeria wanavutia upande wao na wa South Africa wanavutia upande wao. Tuzo ambazo wasanii wakubwa kutoka Afrika wamekosa tuzo hizo, mfano Burna Boy alikuwa nominated mara 4, Davido alikuwa nominated mara 3, lakini zote amekosa, na tuzo hizo amebahatika kupata mwanadada kutoka South Africa anaitwa Tyla. Sasa tuende tukaongee na wanamjengoni kuhusu swala hili. Je, ni kweli Grammy imewakosea sana wanamuziki kutoka Nigeria ambao wanapiga Afrobeats kali sana na wameenda kumpa mwanadada ambaye wimbo wake mmoja tu ndio umemfanya kupata tuzo hiyo? Twende pamoja.
Kwa upande wangu mimi naamini kila tuzo zinakuwa zina vigezo, umejua, na hii kidogo imeshock dunia kwa sababu of course Tyla amelia sana na huko Marekani amelia kwenye maplaylist, amesumbua sana, na naamini kwa vigezo vyao wameona ni sahihi, lakini kwa Nigeria kukosa, mi kiukweli expectation pia nilikuwa naamini pia wale jamaa lazima watapata, so sijajua nini haswa kimetokea kiukweli.
Yes. Yeah. Mm. Mm.
Kudeserve Tyla, yes, ana deserve kwa sababu amelia sana kwenye playlist yao, lakini kwa Nigeria pia kukosa, inafikirisha.
Mm. Mm.
Hawa jamaa wamekuwa wana series za kujaza zile arena za huko huko Marekani, mara O2, mara sijui wapi UK, London.
Yeah. Mm. London.
Kwa hiyo you can tell labda vigezo vya wao kuwa wanajaza hizo arenas tofauti tofauti pengine sio mojawapo ya kuwepo Grammys.
Sio. Mm.
I don't know, but it is what it is. Mambo yameenda, yametokea, na dunia haitaacha kukushangaza.
Mm. Yeah.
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 Kesho tena kitatokea kitu kingine, tutashangaa hivyo hivyo.
Yeah.
So it's life.
Thank.
Mi kwa kitu ambacho nimekiona hapo, nadhani kabla ya kuanza kujudge na kulalamika maybe na nini, lazima tufuatilie kwanza criteria ambayo wanaitumia Grammy kwenye kuselect au washindi, kwenye kuwaeka kwenye nomination au washindi.
Mm. Yeah. Yes.
Maybe baada ya kupata hizo criteria zao ambazo wanazitumia, ndo tunaweza tukaanza kujudge vizuri, kwa sababu hata kwenye kila kitu chochote kuna vigezo na masharti ambao vinazingatiwa.
Mm. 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 Yes. Mm.
Ukitaka kuzungumzia mambo ya Burna Boy, Davido, tunawaheshimu, Wizkid tunawaheshimu kwa sababu wametengeneza njia.
Mm.
Muziki wa Afrika sasa hivi unaongelewa, unapigwa nje.
Mm.
Mfano juzi ni kwa Dubai, unachezwa kabisa kwenye mainstream kwa sababu yao wametengeneza njia.
Yeah.
Sasa hizo njia ambazo wamezitengeneza wao, watu wengine pia wanazitumia hizo njia, especially wakina Tyla, na wenyewe wanajaribu kupitia umo umo.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo for me siwezi kuijudge sana, at least labda nipate criteria gani ambazo wanakuwa wanatumia ili kupata hao washindi wao.
Mm. Grammy wanazitumia. Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho naweza kukiongea.
Okay, huyo ni DJ Dio yeah.
Yeah.
Licha ya maneno kuwa mengi sana kwenye mitandao kwamba hakuwa anastahili, maybe labda ni kwa sababu ni mara yake ya kwanza anaingia kwenye game akiwa na umri mdogo, miaka 22, then anachukua tuzo ya Grammy.
Mm. Yeah.
Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi wanasema, si ndio?
Mm. Yeah.
Lakini pia ukija kuangalia hata kwenye streaming, labda ngoma kama ya Water ya Tyla, everybody knows ni track ambayo imeenda viral sana, na ukizingatia pia ni binti mdogo, umeelewa, ameweza kupata mafanikio makubwa, ndo ngoma namba 1 kwa nchi kama South Africa kupata stream zaidi ya B, umeelewa, haijawahi kutokea katika nchi ya South Africa.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo you can see namna gani ambavyo Tyla amedeserve kwa namna moja au nyingine kuweza kuchukua tuzo ya Grammy, umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
So of course unajua unapokuwa unapambana na giants wakubwa kama wale Burna Boy, umeelewa?
Mm.
Davido, ambaye Davido pia naye alikuwa ameachia album yake ile ya Timeless na ilienda viral sana, umeelewa?
Yes, yeah. Sana.
So watu wengi walikuwa wanaamini kwamba ni track ambazo zinaweza ni album ambayo inaweza labda ikashinda kutokana na ngoma zake ambazo zimo mule ndani, lakini kwa Water kwangu mimi amedeserve kabisa kabisa.
Yeah. Mm. I deserve.
Yani ana deserve kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia hata hizi battles zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wa South Africa pamoja na wa Nigeria, yo, end of the day, yani Africa inabidi tu ndio hiyo namba 1, unaelewa?
Mm. Or Nigeria. Mm. Mm. Yeah.
No, hata kama ukitaka kuangalia hilo, pamoja na maneno kuwa mengi kwenye mitandao, lakini bado mtu kama Davido ameenda ku appreciate, yani kum appreciate Tyla, kumpa shout out kwamba yo, yeah, hongera sana kwa ushindi wako, endelea kuzichukua zaidi na zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ni kwa sababu ya Africa, umeelewa?
Yeah. I saw his tweet, yeah. Mm. It's for Africa. I get it.
So hizo battle zinazoendelea, of course hizo lazima, sio tunatamani tu tungeweza kuingia kwenye hiyo battle na wabongo tungenyosha kabisa, lakini mwisho wa siku Africa na Tyla amedeserve kwa kweli.
Mm. Yeah. Mm.
So shout out to her.
Yeah. Okay.
Yeah.
Huyo ni msanuaji na pamoja na wanamjengoni wengine ambao tumepata nafasi ya kuzungumza nao. Wewe una maoni gani kutokana na hizi tuzo? Drop your comment bila kusahau kusubscribe our YouTube channel ni Clouds Media.